Hujambo mtazamaji wa Channel 10 Plus popote pale ulipo, nikukaribishe katika habari usiku huu. Mimi ni Filipina Ndwata, nitakuangazia habari za kutwa nzima ya leo. Katika upande wa habari za michezo na burudani utaungana naye hapo baadaye Witness Alanu Singalawa. Mtazamaji, karibu. Serikali mkoani Kagera imekabidhi eneo ambalo litajengwa ofisi za mkuu wa mkoa kwa mkandarasi atakayefanya ujenzi huo unaotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 9. Ofisi ya awali ya mkuu wa mkoa iliathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea mwaka 2016. Tupate undani wa taarifa hii.
Taarifa hiyo imetolewa na mhandisi wa ujenzi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kagera, Rafael Nyatega, wakati wa ukabidhi eneo la ujenzi wa ofisi mpya ya mkuu wa mkoa Kagera ambayo itajengwa katika kata ya Rwamishenye, manispaa ya Bukoba, mkoani Kagera, ambapo ujenzi wa ofisi hiyo utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 9, kama anavyoeleza mhandisi wa ujenzi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera.
Mpaka kukamilika kwake, mradi wa ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa unatarajiwa kugharimu shilingi bilioni 9. Faida za mradi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa mradi huu utakuwa na faida zifuatazo. Moja, kuboresha utoaji huduma kwa wananchi. Mradi utaboresha utoaji huduma kwa wananchi katika njia za haraka na za kisasa. Pili, kuboresha mazingira ya utendaji kazi kwa watumishi. Mradi utaweka mifumo na vitendea kazi vya kisasa ili kuendana na mabadiliko ya teknolojia.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeshuhudia makabidhiano ya site hii na consultant ametoa ahadi mbele yako kwamba ubora, lakini thamani ya fedha na ufanisi wa mradi huu atavisimamia ipasavyo. Kwa nafikiri baada ya muda, kwa kipindi ambacho kimetajwa, atatukabidhi ofisi, na mimi nilimsikia anawataka wakabidhi ofisi yenye umaliziaji au ukamilishaji usiopungua asilimia 95. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi uniruhusu tu nitakuwa mnoko kulifuatilia hili.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa ameanza kwa kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa pesa za ujenzi wa ofisi mpya ya mkuu wa mkoa wa Kagera pamoja na kutoa pesa nyingi katika miradi ya maendeleo ambayo imejengwa katika mkoa wa Kagera, huku akisema kuwa hakuna rais ambaye amewapenda wananchi wa Kagera kama Dr. Samia.
Kia kwamba tangu nchi hii ipate uhuru hakuna rais aliyewapenda Wanakagera kama Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya mabilioni yanayoingia hapa leo, haya majengo mazuri yanayokuja kujengwa hapa leo, tuna zaidi ya miaka 60 tangu tupate uhuru, mbona hayakujengwa? Aliyetoa mabilioni haya yote ni nani? Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wananchi mkoani Kagera wamesema kuwa wanaipongeza serikali ya awamu ya sita kwa kutoa pesa nyingi katika miradi ya maendeleo pamoja na kuipongeza serikali ya mkoa wa Kagera kuanza ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera. Kutoka manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Jacques Joakim, Channel 10.
Waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amesema China itaendelea kuiunga mkono Irani katika kulinda mamlaka yake ya kitaifa na heshima pamoja na kupinga siasa za ukuu na uonevu. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya China, Wang amesema kuwa China inatilia maanani dhamira ya Iran ya kutotengeneza silaha za nyuklia na kuheshimu haki ya Irani ya kutumia kwa amani nishati ya nyuklia. Habari zinasema hii ni taswira inayoonyesha kuimarisha ushirikiano katika ulinzi baina ya China, Iran na Urusi ambao wanaendelea na majadiliano zaidi, huku Wang akiongeza kuwa China iko tayari kuendelea kutekeleza jukumu muhimu la kushinikiza utatuzi wa suala la nyuklia la Irani na kudumisha utulivu katika eneo la Mashariki ya Kati. Hata hivyo, China inaridhishwa na juhudi za Iran za kufikia amani kupitia diplomasia.
Shilingi milioni 137.5 za mikopo zimetolewa na halmashauri ya wilaya ya Musoma mkoani Mara kwa vikundi 15 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, ikiwa ni awamu ya pili ya utoaji wa mikopo hiyo, huku onyo likitolewa kwa vijana wanaochukua fedha na kushindwa kuzirejesha. Musa Makali ametuandalia taarifa hii.
Ni awamu ya pili ya utoaji wa mikopo hii ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu hapa katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara.
Tunaahidi kupambana ili turejeshe kwa wakati.
Shilingi milioni 400 za awamu ya kwanza zilitolewa na sasa kiasi cha shilingi milioni 137.57 zinakabidhiwa kwa vikundi hivi, huku matumizi sahihi ya fedha hizo yanaelekezwa na mkuu wa wilaya Musoma mkoani Mara Bwana Juma Chikoka.
Halmashauri ya wilaya Musoma inaendelea kuweka alama kiuchumi kwa vikundi kwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 137 kwa awamu ya pili kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Kwa hiyo bado tuna kazi katika vikundi vya vijana, na mimi nisisitize kwa afisa vijana, afisa maendeleo wa jamii, hakikisheni tunakwenda site kwenda kuwahamasisha.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Musoma akaeleza changamoto zinazokabili vikundi hivyo, huku msisitizo ni urejeshaji wa fedha hizo.
Mikopo yote inatolewa kwa fedha taslimu na itarejeshwa katika akaunti maalum, na endapo ikishindwa kurejesha ndani ya siku 30 kikundi hicho kitachukuliwa hatua za kisheria.
Wengine walikuwa wanafikiria mikopo hii ni sadaka, wengine walikuwa wanaona ni msaada. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto kidogo katika kurejesha mikopo.
Wanufaika nao ahadi na shukrani wakazitoa kwa serikali.
Serikali yetu kwa kutuona vyema upande wa walemavu katika halmashauri hii kwa awamu hii milioni 4.9, nimefurahi kwa kweli.
Twende tukaifanyie kazi. Hata serikali inapokuwa inakuja kutembelea miradi yetu, iwe ni ushahidi tosha kwamba pesa zinazotolewa na rais zinafanya kazi.
Kutoka hapa katika halmashauri ya wilaya Musoma mkoani Mara, jina langu ni Musa Makali na hii ni Channel 10.
Watu 248 wameuawa katika mkoa wa Suida kusini mwa Syria kufuatia mapigano ya siku kadhaa ambayo yalisababishwa kutumwa kwa vikosi vya serikali. Kulingana na shirika hilo la Syrian Observatory, idadi hiyo inajumuisha wanachama 92 wa jamii ya walio wachache wa Druze, 28 kati yao wakiwa raia, huku 21 wakiuawa kwa agizo la serikali. Vikosi vya Syria vimeingia mji wa Suida baada ya mapigano yaliyosababisha vifo, huku Syrian Observatory imesema takriban maafisa 138 wa usalama wa Syria wameuawa pamoja na wapiganaji 18 wa shirika wa jamii ya Bedouin. Kanisa la Calvary Assemblies of God limetoa tuzo kwa watumishi na viongozi wa kituo cha afya Chifutuka kilichopo wilayani Bahi katika mkoa wa Dodoma kufuatia kituo hicho kutoa huduma bora za afya kwa wananchi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwenye hafla fupi ya utoaji wa tuzo hizo mbele ya mkuu wa wilaya ya Bahi Bwana Tobias Nyingo, askofu mkuu wa kanisa hilo la Calvary Assemblies of God Dr. Evans Chande akachukua nafasi hiyo pia kuipongeza serikali kwa kuboresha huduma za jamii katika maeneo ya vijijini.
Lakini sisi ambao ni watu wazima kidogo tunajua isingekuwa rahisi leo ukute kitanda kizuri kijijini hospitali, kitanda kizuri kama kile. Kwa miaka hiyo ungekikuta Muhimbili, lakini leo kitanda kizuri, wagonjwa wamelala kwenye vitanda vizuri kabisa na huduma nzuri inafanyika hapa.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo hicho cha afya Dr. Edson Vyakibusa akaweka wazi siri ya wao kutoa huduma nzuri kwa wananchi.
Tumejengewa jengo la kisasa la upasuaji ambapo hapo awali wakina mama wajawazito walikuwa wakiferi kujifungua, tunawapeleka mjini. Tunatumia gharama nyingi sana, takriban kilomita 130, ambapo kwa sasa hivi tunafanya operation wenyewe, na nzuri zaidi pia ameletea madaktari wa kisasa wenye uwezo wa kufanya upasuaji.
Aidha, mganga huyo mfawidhi hakusita kuweka wazi pia ni kwa namna gani kwa sasa serikali imewaokoa watoto njiti wasipoteze maisha pindi wanapozaliwa.
Sanjari na hayo, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuletea vifaa vya kisasa vya kuwatunza watoto njiti. Hapo awali watoto njiti wakizaliwa wana kilo 1.2, kilo 1.3 wakawa wanafariki, mheshimiwa. Lakini sasa hivi tuna vifaa vya kisasa vya kuhifadhia watoto njiti. Kwa hiyo wanakuwa na uzito wao unapofikia tunawaruhusu wakiwa salama.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Ethiopia imekamata makumi ya washukiwa wa kundi linalojiita Dola la Kiislamu IS ambao linadai wamepewa mafunzo na kupelekwa kufanya shughuli zake kote nchini humo. Kwa mujibu wa taarifa ya huduma ya idara ya ujasusi ya kitaifa NISS iliyochapishwa na Fana, inasema washukiwa 82 walikuwa sehemu ya kundi hilo la IS linalohudumu katika jimbo linalojitawala la Puntland nchini Somalia. Huku mashambulizi ya Marekani huko Somalia yawaua viongozi wa IS na idara ya ujasusi, Fana imesema imekuwa ikifuatilia kwa karibu mikakati ya kundi hilo ya kupenyeza kwenye mipaka na juhudi zake za kuanzisha vikundi vya wanamgambo vinavyoshambulia kwa maagizo nchini Ethiopia. Kundi la IS nchini Somalia limezidi kuwa sehemu muhimu ya mtandao mkuu wa kimataifa wa wanamgambo katika miaka ya hivi karibuni, likiwa na takriban wapiganaji 700 hadi 1500. Tawi la IS nchini Somalia limeimarika katika miaka ya hivi karibuni kutokana na kuongezeka kwa wapiganaji wa kigeni pamoja na mapato. Serikali imeitaka Ofisi ya Taifa ya Mashtaka NPS kuendelea kutekeleza wajibu wake kwa weledi mkubwa huku katika kipindi cha uchaguzi ili haki iweze kupatikana wakati wote. Kulinge Mongi anatutaarifu.
Agizo hilo limetolewa hapa jijini Dodoma na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro wakati alipokuwa akikabidhi magari 16 kwa wakuu wa mashtaka wa wilaya.
Kipindi cha kampeni za uchaguzi, sheria za nchi haziendi likizo, zinafanya kazi kama kawaida. Tekelezeni wajibu wenu pasipo kumwangalia mtu usoni. Kama ni kiongozi wa chama cha siasa, awe wa CCM au chama kingine, amefanya vitendo vya uhalifu katika kipindi hiki, tekelezeni wajibu wenu.
Lakini waziri huyo akawakumbusha watumishi hao wa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kuwa machafuko katika kipindi cha uchaguzi yanaanza na vitu vidogo vidogo endapo vitafumbiwa macho na wasimamizi wa sheria.
Machafuko mengi yanatokea kipindi cha uchaguzi kwa sababu ya kufumbia macho mambo madogo madogo. Mtu anapanda jukwaani anamtukana mgombea mwenzake kama vile hana wazazi au ndugu, na mgombea mwenzake naye akiona yule hajachukuliwa hatua yoyote, anachukua vijana nao waende wakamtandike yule, tayari amani inakuwa imetoweka. Na ili tusifikie hapo, atakaye kiuka sheria mara moja akamatwe.
Mapema akimkaribisha waziri kwenye hafla ya makabidhiano ya magari hayo, naibu mkurugenzi wa mashtaka Bibiana Kileo akaishukuru wizara kuiwezesha NPS kupata magari hayo yatakayowasaidia katika utekelezaji wa majukumu yao.
Ofisi yetu ina jukumu kubwa sana la kusimamia mashtaka, lakini ina jukumu kubwa pia la kuratibu upelelezi. Na uratibu wa upelelezi unatutaka kutembelea vituo vya polisi. Uratibu wa upelelezi unatutaka kufika kwenye magereza ili kuwaona wazuiwa.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Wananchi mkoani Pwani wametakiwa kufichua madereva wanaokiuka sheria za usalama barabarani ikiwa ni pamoja na kuongea kwa simu wakati wakiendesha vyombo vya moto. Wito huo ni miongoni mwa maagizo yaliyojitokeza wakati wa ukaguzi uliofanywa na mnadhimu mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, kamishna mwandamizi wa polisi Butusyo Mwambelo mkoani Pwani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Margaret Malisa.
Akiwa mkoani Pwani eneo la Msata Chalinze, Sakapu Butusya ametoa elimu kwa madereva, makondakta na abiria pamoja na mawakala wa mabasi, kila mmoja kuzingatia wajibu wake ili kudhibiti ajali za barabarani.
Kuta dereva muda mrefu anaongea na simu na anaendesha gari kwa mkono mmoja. Kinachotakiwa ni kupaza sauti, dereva, mbona hivyo? Kwa sababu dereva anapoongea na simu muda mrefu, stahimili ya steering yake inakuwa sio imara. Pindi akashtuka kidogo, atashika mikono kichwani, anafungua mlango, anaondoka, anaacha nyie mnaserereka huko, kila mtu anaongea kwa lugha yake.
Aidha, amewataka makondakta kutangaza gharama za nauli halali kwa abiria wanaoingia ndani ya mabasi ili kuwadhibiti mawakala wanaozidisha nauli kwa maslahi yao.
Utakuta agent anachukua 30,000 lakini kwenye tiketi anaandika 25,000. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kuhakikisha kwa mtu yeyote mwenye changamoto unapoingia kwenye gari, jamani, mwenye changamoto, gari letu kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani ni 25,000. Kama kuna mtu ametoa 30,000, ujue arudishiwe hizo hela.
Sisi tutoe rai kwa madereva kufuata sheria za usalama barabarani, kuhakikisha kwamba kila unapoona kuna askari, kila unapoona hakuna askari, kuna askari aidha au hakuna askari, kuhakikisha kwamba unafuata nini sheria za usalama barabarani. Kuna jamu mbele, kuna tatizo limetokea, basi mjaribu kukaa upande mmoja.
Baadhi ya abiria na madereva wameahidi kufanyia kazi elimu walioipata.
Shukuru kwa kuendelea kutuhakikisha kwamba tunakuwa salama sisi pamoja na mizigo yetu, hasa barabarani. Kwa kipindi hichi kumekuwa kuna changamoto nyingi sana.
Tunashukuru jeshi la polisi linatulinda kwa usalama na tunakwenda kwa uangalifu.
Margaret Malisa, Channel 10.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Kheri James amewataka mkuu wa usalama barabarani na afisa biashara wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo kuitisha kikao cha pamoja na madereva wa bajaji katika halmashauri ya mji mdogo wa Ilula wilayani Kilolo kwa lengo la kupanga vizuri maeneo ya kupakia na kushusha abiria kama sehemu ya kutatua mgogoro wa muda mrefu kati ya madereva wa vyombo hivyo na mamlaka katika eneo hilo. Ametoa agizo hilo wakati akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliokuwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi kwenye ziara yake ya kujitambulisha. Tupate undani wa taarifa hii kutoka kwa mwandishi wetu Clement Sanga.
Waswahili wanasema unaowatuma kama warudi unaenda mwenyewe, ndio utaratibu.
Mkuu huyo wa mkoa amesema serikali ina jukumu la kuweka mazingira mazuri kwa kila kundi katika jamii, na hapa anaonyesha njia kwa kutoa maagizo ambayo anataka yafanyike haraka kwa upesi kama mwendo wa sauti.
Kaimu RPC, RTO, DTO wa Kilolo, afisa biashara wa Kilolo, kesho saa 4 asubuhi wawe na kikao hapa na bajaji na wanipigie picha kwamba kikao kimefanyika. Kamanda RTO, DTO wa Kilolo pamoja na maafisa biashara wa halmashauri hii waje hapa wakae kikao na watu wa bajaji. Nyinyi watu wa bajaji, andaeni vituo mnavyovipendekeza ili kwenye kikao kiwe chepesi. Tunapendekeza vituo viwe hapa, viwe vya idadi hii kwa mazingira haya. Wakishaviona tu taratibu za kuvipitisha uanze, ili hilo jambo tu tumelimaliza. Tumeelewana vizuri?
Agizo hilo linakuja muda mfupi kabisa baada ya madereva bajaji katika mji mdogo wa Ilula kupaza sauti na kutoa kilio chao cha muda mrefu.
Tumechukua hatua stahiki za kuandika barua mbalimbali kupeleka kwenye halmashauri za mji wetu wa Ilula na wilayani pia, lakini mpaka leo hakuna majibu ya aina yoyote, hakuna hatua yoyote stahiki ambayo imetokea.
Pamoja na kero hiyo, vijana hawa kama walivyo raia wengine katika jamii wakatoa pongezi kwa serikali ya awamu ya sita.
Shukrani zimwendee Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutusaidia katika kata yetu hii ya Nyalumbu iliyoko wilaya ya Kilolo katika suala la elimu, afya na maji.
Mji mdogo wa Ilula una jumla ya bajaji 250 na ushe. Clement Sanga, Channel 10, Iringa.
Naam, shukrani Clement Sanga kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunaelekea kwenye mapumziko mafupi, tukirejea ni wasaa wa habari za biashara. Mimi ni Filipina Ndwata na hii ni Channel 10 Plus.